Haya, tunaendelea na kama nilivyokuambia, tumeshuhudia ongezeko la joto na si tu Tanzania, hii imekuwa ni ajenda ya dunia, hasa wakati huu ambao tunazungumza sana ama suala la mabadiliko ya tabia nchi linaongelewa kweli kweli. Wakati tunafuatilia michuano ya AFCON tumeona kila baada ya dakika 29 30 watu wanakuwa na cooling break ama mapumziko mafupi kwa ajili ya kupooza mwili, kwa sababu ni kama gari rejeta imepata moto, inabidi uende ukaipooze, maanake joto ni kali. Hivi karibuni nilikuwa nafuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, kiwango cha joto kimefikia nyuzi joto 34 kwa Dar es Salaam, mji wa Moshi, Same. Kwa mfano sasa kama Moshi ambako tumezoea hali ya hewa inakuwa baridi na kwenyewe joto limekuwa kali. Sasa tutawasikiliza mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania wanasema nini. Tutakuwa hapa na Dr. Mafuru Kantamla ambaye ni meneja ofisi kuu ya utabiri. Yaani yeye yuko ofisi kuu ya utabiri pale TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Lakini tutazungumza naye kwa njia ya simu, maanake yuko safarini akielekea Kibaha. Dr. karibu sana, habari za hapo ulipo? Bila shaka ni Kibaha umefika, sio? Dr. Mafuru, kama unanisikia, karibu. Haya, wakati simu ya Dr. Mafuru inakaa vizuri, tumtambulishe pia hapa. Sawa, Dr. Mafuru Kantamla, karibu sana, habari za Kibaha bila shaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vyema.
Naam, karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana.
Haya, pia tutakuwa hapa na Dr. Felix Msele, daktari huyu wa magonjwa ya binadamu. Dr. karibu sana, habari za muda huu?
Asante.
Tunafurahi kuwa na wewe pia.
Na mimi nafurahi pia.
Naam, tuanze na Dr. Mafuru ambaye yeye sasa ndio anatoka mamlaka ya hali ya hewa. Dr. Tunashuhudia kiwango kikubwa sana cha joto na bila shaka wakati mnatoa taarifa zenu za utabiri mnayo majibu hasa kwamba hali hii inasababishwa na nini, sio?
Ni kweli kabisa, tunafahamu nini kilichosababisha ongezeko la joto katika maeneo mengi ya nchi. Hali hii ni ya kawaida ambayo imekuwa ikitokea kila mwaka, kila inapofikia mwezi Disemba na mwezi Februari huwa kuna tabia ya kuongezeka kwa joto, na hali hii imekuwa ikisababishwa na jua la utosi kuwa linafikia kileleni katika miezi hii ya 12 na mwezi wa pili. Kama utakumbuka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana tulitoa taarifa juu ya ongezeko la joto katika kipindi cha mwezi wa 12 kutokana na ukweli kwamba katika mwezi wa 12 ule jua la utosi huwa linafikia kileleni katika mwezi wa 12 wakati linapokuwa linaelekea sasa kusini katika tropiki ya Capricorn, na hali hii hujirudia tena mwezi wa pili wakati jua la utosi linapokuwa linaelekea kaskazini katika tropiki ya Cancer. Hali hii huwa inasababisha jua kuwa karibu sana na uso wa dunia, na hivyo miale mingi ya jua huifikia dunia na hivyo kusababisha ongezeko la joto hili. Lakini isitoshe, katika mwaka huu kumekuwepo na hali ya El Nino. Kama utakumbuka, toka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka sasa hali hii bado ipo, na kikawaida mifumo ya kihali ya hewa huwa inaonyesha kwamba panapokuwa na El Nino maeneo mengi ya dunia huwa na tabia ya joto hili kuongezeka. Sasa unakuta kwamba katika miezi hii ya 12 mwezi wa pili, pamoja na kuwepo na jua la utosi, El Nino imechangia pakubwa sana kuwepo kwa ongezeko la joto hili. Lakini kitu kingine cha mwisho ni ukosefu wa mvua. Katika mwezi huu wa pili maeneo mengi hususan hayo yanayopata misimu miwili ya mvua ambayo ni eneo la ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikihusisha mikoa ya Kilimanjaro, Manyara, Arusha, maeneo ya pwani ya kaskazini ikihusisha mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mvua hizi kwa kipindi hiki sasa zimepungua sana. Kwa hiyo panapokuwa na upungufu wa mvua hii, maana yake ni kwamba unyevunyevu wa anga katika kipindi hiki kutokana na mvua nyingi ilikuwa imenyesha umekuwa mwingi. Sasa hali hii pia inasababisha mtu kuona kwamba joto limeongezeka Lakini ni kwamba tu ule unyevunyevu unapokuwa mwingi na joto la hewa linapoongezeka hata kidogo tu, inasababisha mtu kuhisi kwamba mwili sasa umepata joto kubwa sana.
Nakushukuru sana Dr. Tutarejea kwako hapo na tumsikilize pia Dr. Felix. Dr. Kunakuwa na mabadiliko pia kwenye mwili wa binadamu, sio?
Ndio.
Inapotokea hali kama hii ya joto, ni mabadiliko gani hayo ambayo tuyatarajie?
Mabadiliko mojawapo, kwanza mwili wa binadamu lazima tuelewe kwanza kiwango cha joto.
Ndio.
Kiwango ambacho kinahitajika kwenye mwili wa binadamu cha joto ni kuanzia nyuzi joto 36.9 mpaka 37.6. Kwa hiyo inapozidi zaidi ya hapo, mwili unatafuta namna ya kupooza mwili. Sawa? Na njia mojawapo ni kwa kutokwa na jasho, saa nyingine unapohema pale unatoa mvuke. Saa mabadiliko ya hali ya hewa yakitokea, kwa mfano joto likaongezeka na mwili ukazidiwa kupooza, ukazidiwa kwenye kupooza lile joto ndani ya mwili, kuna athari ambazo zinaweza tokea, na athari hizo zinaweza kuwa moja kwa moja au zisiwe moja kwa moja, yani meaning direct effect au indirect effect.
Ndio. Ndio. Yes.
Yes.
Na hizo athari zinakuwa zipi?
Okay. So kwenye tukianza na athari za moja kwa moja. Athari ya kwanza tunapata kwa mfano mwili kudhoofika, kuchoka, na hii inatokana pale ambapo unapoteza maji mengi kwa njia ya ngozi.
Yeah.
Sawa? Mwili unachoka, kichwa kuuma na kudhoofika. Hiyo ni athari ya kwanza.
Yes.
Na athari nyingine tunaita kiharusi joto. Hii sio very common in Africa, lakini joto linapopanda inatokea. Kiharusi joto ni life threatening, ni hatarishi. Na unapopata kile lazima uende ukatibiwe hospitalini. Na kiharusi joto inatokea pale ambapo mwili unashindwa kupooza na joto la mwili linafika zaidi ya 40. Unaelewa? Ambapo inaanza kuumiza viungo vya mwili na mtu kupata failure ya viungo tofauti tofauti.
Yes.
Na dalili zake inaweza kuwa mtu anapoteza fahamu, kuchanganyikiwa, kichefuchefu. Kwenye nchi za wenzetu kama Japan, kuna kipindi joto lilifika zaidi ya 41 na ilisababisha mauti wa watu wengi.
Yes.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni athari nyingine. Na athari nyingine pia, joto linapozidi mwilini linashusha pressure kidogo. Sio kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kidogo, lakini kwa watu wenye matatizo mbalimbali inaweza waathiri. Na hii inatokea pale ambapo mishipa ya damu inatanuka. Na inapotanuka inaongeza, unajua bomba likitanuka kidogo pressure inapungua ya maji yale yanayopita.
Yes.
Yes. Na kwa mtu wa kawaida mwenye afya zake sio rahisi sana kumsumbua, lakini kwa tunaongelea sasa watu wenye matatizo ya moyo, yes, matatizo ya figo au wazee, ile pressure kushuka kidogo pia inaathiri mwili wake kwa sababu damu inakuwa haifiki vizuri kwenye sehemu sahihi.
Yes. Yes.
Athari nyingine pia inaweza tokana nayo ni msongamano wa mawazo. Hii kidogo iko kwa upana zaidi, sitaweza kuelezea sababu inahitaji utaalamu zaidi. Yeah. Kwa hiyo hizo ni athari chache ambazo zinaweza tokea moja kwa moja.
Lakini umesema kiwango cha joto cha kawaida cha binadamu itakiwa isizidi 37.
36.
37.6.
Maanake ikifika 38, 39 kwa sasa inaenda kuwa hatari sasa.
Ni homa sasa huko
Sasa tulipofikia kiwango cha joto kimefikia 34, kwa hiyo bado tuko katika
34. Ama inakuwaje sasa? Bado tuna kiwango cha joto cha 34 na sisi tunaweza kuhimili mpaka 36.
Okay.
Kwani kuna utofauti huo?
Sasa tofauti inakuja, unajua joto la nje likiwa 34 haimaanishi kwamba unapokaa mazingira unayoyakaa au unapopigwa na lile jua kwa muda mrefu itabaki hiyo. Kwa sababu tunaongelea issue nyingine pia ambao athari nyingine nilisahau ni upande wa mionzi.
Yes.
Yes. Na ninapoongelea 34 kuna watu wanakaa kwenye magari, anapaki labda anashusha vioo anakaa ndani.
Yes.
Ile ni kama oven, eh? Unajua umepumzika ndani, hamna kiyoyozi, lile joto lile ndani linakuwa linaongezeka.
Yes. Okay.
Ambao sasa ndio inaweza kupelekea kupandisha, au wanaocheza mchana. Ndio maana tunaona kama kwenye mashindano ya AFCON watu walikuwa wanapewa cooling break. Kwa sababu unapocheza unatengeneza nguvu.
Kiwango cha joto
Yes.
Yeah.
kinaongezeka.
Kiwango cha joto mwilini lazima kiongezeke.
Yes.
Yes. Sasa kinapoongezeka kinategemea mazingira ya nje yapooze. Sasa ikuta mazingira ya nje nao yako juu,
Ni ya joto.
Yako juu.
nashindwa kupooza ule mwili.
Naam. Dr. Mafuru, awali uligusia kuhusiana na vipindi tofauti vya hali ya hewa. Tutarajie hali hii iwepo mpaka lini labda?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kwa asilimia kubwa kunapokuwa na hali ya mvua, joto huwa na tabia ya kupungua.
Sisi kama wataalamu tumefuatilia mifumo, tunaona kwamba tunapoelekea wiki ya 4 ya mwezi huu wa pili au kuelekea wiki ya kwanza mwezi wa tatu, maeneo mengi yanayopata misimu miwili ya mvua kama nilivyotaja hapo mwanzo ni kwamba yanatarajia kwamba mvua zitaanza kurejea tena. Kama unakumbuka sasa tunaelekea sasa kwenye msimu wa masika. Kwa maana hiyo mvua hii inavyoenda kurejea sasa, tunategemea hali hii ongezeko la joto hili litapungua kwa kiasi kikubwa na tutaenda kurejea sasa kwenye hali ya kawaida.
Shughuli za binadamu zinaelezwa kuathiri kwa namna yoyote ile hali ya kiwango cha joto pia kuongezeka?
Ni kweli kabisa kwamba shughuli za kibinadamu, kwa mfano ukataji wa miti kwa shughuli za utengenezaji wa mikaa, ongezeko la teknolojia, uwepo wa magari mengi, viwanda vingi, huwa na tabia ya kuchangia kuongezeka kwa hizi gesi za ukaa. Kwa mfano, unapokuwa unaongeza carbon dioxide katika anga baada ya kukata miti mingi au uwepo wa viwanda, magari, maana yake ni kwamba unakuwa unatengeneza tabaka la hewa ambazo tunaziita ni greenhouse gases. Sasa hewa hizi huwa na tabia ya kuongeza joto la dunia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo endapo tutazingatia kuto kuharibu misitu, ukataji huo, tutakuwa tumechangia kuimarisha sasa au kupunguza uwepo wa hizi greenhouse gases na kujiepusha na uwepo wa uchafuzi wa mazingira ambao unapelekea kuwepo kwa hali mbaya ya hewa kama hii ongezeko la joto la dunia.
Dr. Mafuru, tutarejea kwako. Dr. Msele, sasa katika kipindi hiki mtindo wa maisha unashauriwa ama mnashauri watu wabadilishe kwa kiwango gani, ama ni vitu gani labda wanaweza wakafanya zaidi ama vingine kupunguza?
Kwa kipindi hichi cha joto watu, ningependa kushauri watu watumie vimiminika. Maji. Vimiminika vinasaidia kupooza mwili, kwa sababu joto linapozidi, unapokunywa kile kimiminika kinafika tumboni, kuna namna mwili unachukua, unapooza. Kingine pia watu waepushe kukaa juani kwa muda mrefu, maanake kufanya kazi kwenye jua au wana michezo au wanacheza mechi zao kwenye jua, wapunguze, labda wavifanye kwa mfano mazoezi unaweza fanya jioni ili kupunguza ile hali ya kutoka na jasho muda mrefu na kusababisha kukaukiwa na maji mwilini na kukuletea athari baadaye. Yeah.
Kuna watu kwa mfano shughuli zao wenyewe za kutafuta riziki ni za kutembea juani, labda wafanye nini katika hali kama hiyo?
Ni za juani.
Kuna vitu vya kuzuia
Yes.
kupata athari nyingi, kwa sababu kuna mavazi, kofia, kwa sababu ukiachana na joto lile la nje tu, pia mionzi ile pia ina athari.
Yes.
Ina athari kwenye macho, inasababisha mtoto wa jicho, ina athari kwenye ngozi, saratani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kingine pia watu wakae kwenye sehemu ambazo kidogo kuna vipozeo, maanake AC. Siku hizi kuna mall, kuna sehemu unaweza enda ukakuta kuna vipozeo, maduka.
Yeah.
Sio mtu awe tu exposed muda mrefu kukaa kwenye mazingira ya joto.
Nikumbusha kuna mtu akipita akifika pale Mlimani City anaingia tu pale kwenye anaingia ndani afu anatoka ili mradi tu apoe.
Ni vizuri ili mwili upoe, alafu ukitoka hapo unaendelea na shughuli zako.
Endelea na safari yako. Sawa sawa.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana, samahani, kabla hujauliza, kuna hizi sunscreen,
Ndio.
Yes.
matumizi yake yana faida yoyote katika kupunguza athari za mionzi?
Yes. Yeah, ina faida kubwa sana. Unajua, labda nielezee kidogo.
Yes.
Kwenye jua kuna mionzi inaitwa UV light, eh? Na hii kwa kiwango kidogo ina faida kwenye mwili, inatengeneza vitamin D, lakini kwa kiwango kikubwa cha muda mrefu inasababisha matatizo tofauti tofauti ya ngozi, ukianzia saratani ya ngozi, makovu, kuna kitu inaitwa keratitis, kuna hiyo issue ya mtoto wa jicho.
Yes.
So matumizi ya sunscreen mafuta maalum ambayo watu hujipaka ili wakiwa wanatoka nje, inapunguza ile mionzi kupenya kwenye ngozi yako. Kwa hiyo kiwango kidogo kinapenya, kingine kina dunda. Kwa hiyo matumizi ya sunscreen pia ni mazuri, matumizi ya sunglasses, matumizi ya kwenda kwenye sehemu yenye vipozeo, hizo ni mojawapo ya vitu ambavyo watu wanaweza chukua kama tahadhari kipindi hichi.
Sasa Dr. Mafuru, kwa upande wenu TMA, mamlaka, ni tahadhari zipi ambazo mnawahimiza wananchi wazichukue Wakati mnatoa taarifa zenu hizi ambazo zinaonyesha kuona kiwango kikubwa cha joto?
Tahadhari kubwa ambayo tunaweza tukatoa sisi kama mamlaka ya hali ya hewa ni kwamba wananchi kuendelea kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, kwa sababu tumekuwa na kawaida ya kuwa tunatoa angalizo au tahadhari si tu ya joto, hata uwepo wa hali mbaya yote ya hewa. Kwa hiyo wanapokuwa wanafuatilia na kujua ni lini mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari hizi, watakuwa na kwenye nafasi nzuri ya wenyewe sasa kuweza kuchukua hatua stahiki. Kwa sababu kama utajua tahadhari na usipoifanyia kazi, maana yake madhara makubwa yanaenda kupata. Lakini ukijua na kuchukua tahadhari stahiki, maana yake ni kwamba utakuwa umeenda kujiepusha na lile dhara ambayo ingeenda kudhuru mwili wako.
Sawa sawa. Na Dr. Msele hapa tukiangalia, unajua kipindi kama hiki kunakuwa na matumizi ya vipozeo kama ulivyosema, lakini sasa kuna matumizi ya feni hizi ambazo zinazunguka hizi.
Ndio.
Na wakati mwingine pia unakuta hizi feni zinajua feni ambayo inazunguka inaweza ikatimua vumbi na vitu vingine kama hivyo. Na mtu mwingine akiwa anatumia feni ana experience kupata mafua, kupata kikohozi na homa na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho unashauri hasa katika matumizi ya hizi feni na hasa zinazozunguka?
Cha kwanza, unajua matumizi ya feni kwa upande wa ndani ya nyumba, kama kuna chumba ni kisafi, ni ngumu sana kupata madhara. Lakini kama sasa kwa mfano matumizi ya feni labda kwenye sehemu za biashara na sehemu zinatimua vumbi, lile vumbi linaweza sababisha matatizo mengi sana kwenye mfumo wa hewa. Ya, mafua ndio kama ulivyoelezea, lakini pia kuna wagonjwa wa pumu.
Yes.
Na kuna studies zinaonyesha kwamba ongezeko la pumu ongezeko la mfumuko wa pumu linaongezeka kipindi hasa cha wakati wa joto pia kukompea sana na kipindi cha baridi. Na hii mojawapo ni kwa sababu kipindi cha joto hewa inakuwa nzito na ni rahisi sana kutibua vitu vyote vilivyoko chini na kupanda navyo. Kwa hiyo kwenye upande wa matumizi ya feni, unajua kila mtu ana uwezo na kipato chake.
Yes.
Huwezi mnyima mtu kutumia kitu ambacho anachokitegemea pekee kujipozea. Lakini ningeshauri sana sasa tu na usafi wa maeneo ambayo ulioko nayo kabla hujaanza kutumia vyombo hivyo, au usafi wa feni zenyewe ili kuepusha kusambaza vumbi lile na particles mbalimbali.
Okay. Sawa sawa. Dr. Mafuru ni mtaalam. Tunajua ili jambo la mabadiliko ya hali ya hewa si jambo ambalo linaihusu Tanzania peke yake, ni jambo la dunia nzima. Sasa swali langu ni kwamba inawezekana wanaofanya uharibifu wa hali ya hewa maeneo mengine duniani wakatuathiri sisi, na ndio tunashuhudia ili ongezeko la joto sasa, na kama ndivyo ilivyo, tunatakiwa kufanya nini? Kwa sababu tunashuhudia kwa mfano miji kama Moshi, sehemu ambayo iko karibu na mlima Kilimanjaro, sehemu ambayo kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunashuhudia baridi, lakini sasa hivi ni joto. Tunatakiwa kufanya nini sasa ili kuinusuru hii hali, kwa sababu inatushtua kwamba siku zinavyozidi kwenda katika haya maeneo joto linazidi kuongezeka.
Ulichozungumza ni sahihi kabisa kwamba uchafuzi wa anga kwa asilimia kubwa haufanywi na nchi nyingi zilizo katika bara la Afrika. Teknolojia nyingi ipo katika nchi za Ulaya ambako viwanda vingi viko, ukataji wa miti ndio unaendelea kwa kasi kubwa, na hali ya hewa haina mipaka.
Yes.
Uchafuzi unafanyika kule, lakini madhara makubwa yanakuja kutokea huku kwetu. Kwa hiyo katika kujinusuru, nasema kama wewe sio mchafuzi, lakini sasa inabidi ujikinge. Ina maana inabidi ufanye zile mitigation measures. Sasa utajikinga vipi? Tahadhari kubwa ambayo tunaweza kujikinga ni kama mtaalamu daktari alipozielezea, ni kwamba ni vyema tufuate tahadhari zile kwa mfano kunywa maji mengi, basi masuala ya vipozeo yanaweza yakatunusuru, na si kuhangaika na hii labda ukataji wa miti ambayo sio ya kwetu. Nadhani tuendelee tu kupata njia sahihi ambazo tunashauriwa na wataalamu wetu husika, kama mtaalamu wa afya alivyoziongelea pale. Nadhani tutakuwa kwenye hatua nzuri zaidi ya kuweza kujinusuru na majanga haya ambayo yanaendelea kutokea kila kukicha katika maeneo mengi ya dunia.
Sawa sawa. Na kuna wengine wanasema joto linavyozidi kuwa kubwa zaidi ni dalili kwamba ni mvua kubwa zaidi pia Inatarajiwa kunyesha siku za usoni. Kuna ukweli wowote ama unaweza kuthibitisha hilo kitaalamu?
Hiyo nimekuwa nikisikia hata mimi nilikuwa mtoto, lakini nilivyoingia kwenye field nzima ya hali ya hewa nimekuja kuona kwamba kuna ukweli mkubwa tu. Anasema ili kusudi upate mvua ni lazima kuwepo na wingu. Na wingu hili linatengenezwa, linachangia kiasi kikubwa sana na wingi wa unyevunyevu ambao unatoka katika tabaka la dunia au tabaka la ardhi.
Yes.
Kwa hiyo kunapokuwa na joto kubwa, kwa mfano kama kipindi kama hiki, ina maana bahari, maziwa, mito, hata ardhi ambayo kwa sasa imeshafyonza unyevunyevu mwingi, panapokuwa na miale mingi ya jua ambayo inasababisha joto kubwa, maana yake kunakuwa na mvuke mwingi ambao unapaa kuelekea angani.
Yes.
Ukifika kule angani, kutokana na mifumo ya kihali ya hewa ni chanzo kikubwa cha utengenezaji wa mawingu ambayo kwa baadaye itakuja lete mvua sasa, ambayo ndio maana unapokuwa unasikia mtu anasema uwepo wa joto basi tutegemee mvua. Kuna uhusiano mkubwa sana na kitu kama hicho.
Sawa sawa. Wakati tunamaliza daktari, ni vizuri pia kutukumbusha, kwa sababu ulituambia madhara ambayo yanaweza kutokana na hili ongezeko la joto, lakini kwa msisitizo zaidi kuongea na Watanzania, kuambia sasa ni tahadhari gani za kiafya ambazo wanatakiwa kuzichukua ili hali hii ya joto isisababishe matatizo mengine ya kiafya. Kwa kumalizia.
Tahadhari ya kiafya ambayo naweza washauri wa Tanzania, mojawapo ni kujaribu kupoza mwili kwa njia ya vinywaji vimiminika na kuepuka
Sasa katika kupooza kuna wengine wanakula hadi barafu kaka. Yaani wanakunywa vinywaji vya baridi kweli kweli.
Na ambayo inaweza ikawaathiri sasa kwa upande mwingine.
Na wakati mwingine pia huwa mnatuambia ukinywa vinywaji vya baridi sana na yenyewe pia inaweza ikaleta shida.
Sasa kwenye kupooza mimi naongelea vimiminika, maji ya vuguvugu.
Na hata maji unakuta yani wanakunywa baridi sana.
Okay, sasa huko ni mtu mwenyewe kujitakia vitu vingine. Nachomaanishia mimi kidogo ni maji ambayo yana vuguvugu, maji ya kunywa kawaida.
Sio yale ya baridi yaliyowekwa kwenye.
Kwa sababu unapokunywa yale maji yanarudisha pale ambapo jasho limetoa kwenye mwili. Kwa hiyo ile athari ya kukaukiwa maji mwilini inaondoka. Kwa hiyo mwili unakuwa una uwezo wa kupooza kwa sababu unaendelea kutoa ile joto kwa njia ya jasho. Na wewe unarudishia yale maji. Simaanishi kwamba lazima unywe maji ya baridi. Hapana. Kingine pia kuna kwenye hii hapa tumekuwa tukiitumia kwa muda mrefu kuoga.
Mara kwa mara.
Mtu mara kwa mara inasaidia kupunguza ile joto ambalo linatoka kwenye ngozi. Nyingine ndo kama hiyo kukaa maeneo ambayo kidogo yako exposed, maeneo yenye viyoyozi na maeneo ambayo yana kuepusha zile heat exhaustion na heat stroke kama nilivyoelezea mwanzoni. Na kwa wale wagonjwa sasa waepuke kidogo kutoka nje.
Yes.
Wagonjwa na wazee, wale ambao kidogo joto hili linaweza waathiri tofauti na mimi na wewe tulivyo. Sawa? Kwa hiyo kwa wagonjwa pia wajaribu kujiepusha sana kwenye kutoka kwenye maeneo ambayo yana joto kali.
Vipi kwa watoto?
Kuna wale wenye changamoto pia za ngozi, wenye ulemavu wa ngozi pia.
Wenye changamoto nao hao pia matumizi ya sunscreen pia ni kitu kimoja kizuri kama dada alivyonielezea hapa hivi. Ile inasaidia kupunguza athari ambazo zinaweza kutokana, kwa sababu saratani sio kwa wazungu tu, saratani ya ngozi pia kwa Mwafrika inapatikana vizuri.
Hivi hayo mafuta, daktari, hayo mafuta ya kupaka kwa ajili ya kuzuia miale ya jua ni yapo ambayo wenyewe mna recommend ama mtu anaweza akapaka yoyote tu?
Ndio. Hapana, yapo ambayo yametengenezwa special kwa ajili ya issue hizi, na yanapatikana nafikiri kwenye maduka mengi ya vipodozi na supermarket hizi. Mara nyingi wanatumia kwa jina la Kiingereza sunscreen.
Okay.
Yes. Pia matumizi ya miwani. Unajua watu wengi hawajazoea hii, lakini miwani za miale ya jua.
Yeah.
Yes, na tunaongelea sunglasses au UV light protection, kwa sababu macho pia ni sehemu moja ambayo inaathiriwa sana.
Yes.
Tukiongelea joto ndio tunaongelea joto, lakini joto linatoka kwenye miale ya jua.
Yes.
So ukitumia hivyo, kwa sababu ile inaweza sababisha kupunguza uhafifu wa macho kuona. Na nafikiri hata wewe mwenyewe ukitoka nje ukikaa kwenye jua muda mrefu ukiingia ndani, kuna mabadiliko unaona kwenye uwezo wako wa kuona.
Yeah. Kabisa.
Tofauti.
Yes.
Kabisa.
Wakati mwingine niliona pia miamvuli wakati wa jua kali watu
Yeah. Ndio.
Maana kuna wengine wanajua miamvuli kwa ajili ya mvua tu.
kutumia.
Miamvuli pia ni mizuri.
Kwa ajili ya jua, sio?
Hapa pia hata kwa ajili ya jua
Kwa mtu anaweza akatembea na mwamvuli wake.
Inasaidia maana ukitembea na mwavuli wakati wa jua.
ni sahihi kabisa.
Mbona amechanganyikiwa? Wakijua kama mwamvuli kwa sababu ya jua, ya mvua peke yake.
Kwa hiyo tusishangae jamani.
Wakikuta una mwamvuli wako wasikushangae, sio?
Haya, unatafuta kivuli.
Unatafuta kivuli.
Sawa.
Ni kivuli cha kujitegemea. Unatembea nacho mwenyewe.
Unatembea nacho. Sawa, tumalizie na Dr. Mafuru kwa kusisitiza wananchi katika kipindi hiki cha joto.
Msisitizo wangu katika kipindi hiki cha joto, labda kwa ujumla ningeweza kusema tu kwamba ni vizuri kwa wananchi kuendelea kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, kwani ni taarifa zenye usahihi kwa kiasi kikubwa. Kwa kawaida, ili taasisi iweze kuaminika duniani kwa kutoa taarifa za hali ya hewa kwa mujibu wa viwango vya shirika la hali ya hewa ulimwenguni, yani the World Meteorological Organization, ni kwamba taasisi hiyo inatakiwa imefikia kiwango cha 70% cha usahihi wa taarifa zake. Lakini kwa sasa mamlaka ya hali ya hewa tumefikia zaidi ya 90% kwa usahihi. Ukiangalia tulitabiri uwepo wa El Nino na madhara yake, nadhani umeyashuhudia.
Yes.
Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana tulisema hali ile ya joto itakuwepo kwa mwezi wa 12, itajirudia mwezi wa pili. Usahihi umeendelea kwa 100%. Kwa hiyo ina maana kama mwananchi ataendelea kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, maana yake ni kwamba kama hataweza kuzuia, basi anaweza kukabili janga ambalo linaweza tarajiwa kutokea katika maeneo husika.
Sawa. Nakushukuru sana daktari, asante sana kwa kuzungumza nasi, na nikutakie pia majukumu mema.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Dr. Msele, nakushukuru sana. Asante sana pia kwa kuzungumza nasi na kutakia pia majukumu mema.
Nashukuru.
Shukrani sana. Na tunakamilisha hivyo na tukiwa hapa na Dr. Msele pamoja na Dr. Mafuru. Dr. Msele daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini Dr. Mafuru kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tunaelekea kwenye habari, tutaendelea na mengine pia.